Kigoma. Hamasa walioionyesha hapa ni kidogo, pengine taarifa hazikuwa zimewafikia mapema. Timu yetu ya Mashujaa imekuwa sehemu ya maisha ya wananchi wa Kigoma, ni sehemu ya furaha yao, lakini kama serikali sisi tuna pakubwa zaidi. Kupitia Mashujaa tunaendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufungua mkoa wa Kigoma kuwa kanda au kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Tunajua tunafahamiana hapa, kesho na kesho kuta tunaenda kufanya biashara, watu wa Burundi wanakuja kufanya huku biashara, na katika kufanya hilo Mheshimiwa Rais wetu amekwisha kutoa hela za Tanzania trilioni 11.43. Hizi ni fedha nyingi zimekuja huku ili kukamilisha azma ya serikali ya kuifanya Kigoma ya kesho iwe tofauti kabisa na Kigoma tuliyoifahamu. Tunataka mazingira ambayo ni rafiki, na kwa kweli kupitia michezo naomba tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa diplomasia anayoifanya ya kimataifa ambayo imerahisisha hata watu wa Burundi kuja kucheza nasi hapa, na itatupa urahisi pia sisi kwenda kucheza nao wao, lakini pia na mataifa mengine. Kwetu sisi michezo itaendelea kuwa furaha, itaendelea kuwa afya, itaendelea kuwa mahusiano, na kikubwa zaidi itaendelea kuwa uchumi. Kwa hiyo niwatakie kila la heri wachezaji wetu wote. Tumeona leo, tunajua muunganiko mkubwa zaidi unakuja kadiri ambavyo mtaendelea kufanya mazoezi, lakini hiki tulichokiona leo kwa niaba ya wananchi wa Kigoma, kwa kweli tumeridhika. Tumeridhika na tutaendelea kuongeza hamasa, kuhamasisha watu mbalimbali kuendelea kuhudhuria. Tunafahamu watazamaji, wapenzi na mashabiki ni mchezaji wa 12 kwenye timu. Tutaendelea kushughulika na huyo mchezaji wa 12 ili aendelee naye pia kutimiza wajibu wake. Tunafahamu mwalimu na benchi zima la ufundi wataendelea kwa wale wachezaji 11 wanaocheza uwanjani, maana hao wa nje sio jukumu lao. Lakini naamini tukiunganisha nguvu zetu za wachezaji na sisi namba 12, kama nilivyosikia hapa, ninaamini hizo nafasi nne zinatusubiri kwa hamu, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Mimi nawapongeza sana kwa sababu mlitoa kimasomaso, na niendelee kuhakikishia tuna imani nanyi na tutakuwa nanyi mwanzo mwisho. Naomba niwashukuru.